Tunaomba baadaye tumwombee dua huyu bwana, Mwenyezi Mungu atupe badala yake. Sababu binadamu kuna kuchoka, kuna utu uzima, kazi kubwa unaifanya ya kutangaza dawa ya Mwenyezi Mungu, na wenzako wengi wametangulia akhera. Mwenyezi Mungu akupe umri mkubwa sana, wenye siha, na tutengenezee watu insha Allah. Mungu akujalie, tengenezee watu wenye vichwa kama vyako. Tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo mimi nitakuwa sio msemaji, isipokuwa walio nje naomba waingie ndani, kwa sababu kuna wale wachungaji waliyekuwa Kongo, waliyekuwa mitume, leo wamewatembeleeni na leo wanataka waongee. Sasa kama umekaa mbali, shauri yako. Leo nimekuleteeni mitume waliyekuwa Kongo. Naomba uingie ndani alafu utulie. Ingia ndani taratibu. Mitume waliowasamehe dhambi baba zao. Alhamdulillah. Ingieni ndani. Leo mimi siongei. Nikiwaambieni jamani, sisi tunaenda kufanya kazi ya Allah. Tunawaingiza maprofesa, tunawaingiza wachungaji. Hamuamini. Leo nimekuleteni wenyewe live. Live. Mitume waliyekuwa ni mitume, lakini kwa uweza wake Allah wameingia kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza. La pili, wao wataongea baada ya haya maneno ninayotaka kuyasema. Naomba wale wahadhiri wangu wote wapite mbali mbele huku. Wale wahadhiri wote waliyekuja hapa naomba wapite mbele. Wahadhiri wote, wahadhiri wote naomba wapite mbele. Vijana wangu wale naomba wapite mbele hapa inshallah. Leo tuna muda maalum wa kuongea na ninyi, na leo ndiyo siku ambayo nitashangaa Waislamu kutofanya kwa hili ninalotaka kulisema. Kwanza, Shekhe, naomba hiyo barua. Tulieni hapo hapo, fanya haraka. Kwanza tunataka tuwaalike nyinyi Waislamu wote. Kuna kanisa la Waadventisti wa Sabato makao makuu Dar es Salaam. Wao na maaskofu wa nchi nzima wametualika sisi wahadhiri wenu katika kanisa la Sabato kwenda kufanya mdahalo kanisani. Barua hii imeandikwa na katibu mkuu wa makanisa ya Sabato nchi nzima. Wametuomba tukafanye nao mjadala. Waingereza wanasema comparative religion, kulingania na dini. Na wao wamesema tukienda kule hatutoki, wote tutakuwa Wasabato pamoja na ninyi. Mdahalo huo unafanyika kesho kutwa, kushinda kesho, kesho kutwa Jumapili. Unapanda gari hapa unaenda Ukonga. Ukifika gereza la Ukonga kuna msikiti. Ukifika kwenye ule msikiti mbele kuna kanisa la Roma. Ukifika kwenye ile kanisa la Roma kuna barabara kushoto inaingia kama yadi 100, kuna kanisa kubwa sana. Yaani uwanja huu msikiti wa Mtoro unaingia mara 4 uwanja wao. Kanisa kubwa sana ndani. Tunaenda kufanyia ndani ndani. Alafu cha ajabu zaidi na pazuri zaidi, pembezoni mote mle ile kanisa pembezoni mwake ndio kuna nyumba za fidifosi na askari magereza.
Mbona mmecheka? Raha sana, haki ya Mungu. Raha sana. Mada, mitume walikuwa dini gani? Walikuwa Wakristo au Waislamu? Yesu au Isa alikufa msalabani? Wewe ukiacha kuja shauri yako. Yaani mdahalo huu ukiupita hupati mdahalo wa aina ya pekee mpaka siku ya kiyama kinakukuta. Mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, RPC wa kanda maalumu. Wewe unakosaje kufika? Alafu njoo unione mzee ninavyotambaa. Wewe njoo ushuhudie. Mimi sina kwambieni hapa oh. Sasa njoo mwenyewe live uone tunavyotambaa na hawa watoto wenu hawa. Kama nilivyotambaa Kongo na waadhiri wenzangu, tukaingiza hawa mitume wawili wako hapa, mitume. Mmoja alikuwa na makanisa 40, mwingine alikuwa na makanisa 50. Wamesilimu wote, wamenyang'anywa mali, magari, wakasema potelea mbali, tunamfuata Mtume Muhammad. Leo nimekuleteeni hapa, tumekuleteeni hapa ili muone umuhimu wa kazi hii na mtuombee dua ili apatikane mbadala baada ya sisi kuondoka. Apatikane mbadala. Humu ndani nyie mna hela. Sikilizeni vizuri. Humu ndani nyinyi mna hela. Mimi nashangaa nyie hela zenu sijui mnapeleka wapi. Yaani nyinyi Waislamu mtoe hela. Si tukae Dar es Salaam. Wallahi hatuwezi kukaa. Tutakwenda kutafuta Waislamu waabudu Allah ili na nyinyi muone faida ya kutoa mali zenu. Mmemuona huyu mzee anayepiga picha huyu? Huyu mzee huyu anayepiga picha huyu. Muulizeni alikuwa lini Muislamu huyu, muulizeni. Muulizeni huyu, mnamuona anapendeza hivi. Tumemuingiza, mimi nimemuingiza kwenye dini huyu mzee huyu. Huyu hapa, huyu anayepiga picha huyu. Unaweza kujua kama alikuwa kafiri huyu? Huyu hapa mwangalie. Geuka kule wakuoneshe. Angalia. Takbir. Alikuwa Mkristo huyu. Angalia sasa hivi ni njiwa wa msikiti wa Mtoro. Kila anayofanya na mimi nimo. Mimi si ndio nilisababisha, nakosaje? Nimo. Nataka nikuombeni leo. Kwa nini tumekuja hapa? Nyinyi Waislamu mtusaidie kitu kimoja tu. Hatujafanya matangazo. Na wale wametuambia Waislamu wakifika saa 2 pakukaa hakuna. Mtarudia kwenye geti, kwa sababu tumeshatangaza katika maredio, tumepeleka barua makanisa yote ya Sabato nchi nzima, wanamiminika Ukonga. Shauri yako weye. Hebu Ijumaa, Jumapili hiyo moja itoweni kwa ajili ya Allah. Semeni insha Allah. Nani na nani anamwahidi Allah, Mwenyezi Mungu akimpa uhai atafika kutuunga mkono, mkono juu. Takbir! Tuteremshe. Ndio. Wewe unaacha kuniunga mkono mimi nao unamuunga nani mkono? Sema wewe unamuunga nani? Wewe nani unamuunga mkono? Nani? Huyu hapo huyu, huyu Yusufu Omari huyu hapa huyu. Huyu mzee huyu, huyu ana miaka karibu 70. Yaani yeye huyu hapa huyu. Nilikwenda naye Ulaya huyu. Tulikwenda mimi na yeye. Huyu anayekuja hapa. Tumeitembea Ulaya nzima, Uingereza nzima, tunafanya kazi ya Allah. Huyu hapa Yusufu Omari. Kazeeka. Yaani tumebaki mimi na huyu. Huyu Yusufu Omari. Hatuna kazi ya kufanya. Kazi yetu ni kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichonileta nini na wenzangu? Tupeni hela ya matangazo, tukatangaze. Tupeni hela ya matangazo tu. Halafu tuna wageni wanakuja. Na hii tunaanza, tukitoka hapa tunakwenda makao makuu Dodoma. Kwenye kanisa lao kubwa linachukua waumini karibu 12,000.
Tunaenda kufanya mkutano ndani ya kanisa la Wasabato. Tuungeni mkono Waislamu. Wallahi tuungeni mkono. Bajeti yetu sisi karibu milioni 3 tu au 4. Sisi hatulali zile nyumba sijui za 300,000. Nyumba zetu 15,000, 20. Kula kwetu kwa mama ntilie. Tumemaliza. Ndio. Sio kama wanamuziki anakwenda kukaa nyumba ya nyota 5 sijui. Hawa sisi tumeshajipa mazingira kwa sababu tunajijua pesa tunayoipata kwa Waislamu tunaipata kwa shida sana. Laiti kama tungekuwa tunacheza mpira kama wengine tusingepata shida kama tunayoipata kwa ajili ya kutangaza, lakini kazi tunamwachia. Tukikuachieni nyinyi hii kazi hamuiwezi. We mchungaji mtume uko wapi? Saganga. Njoo. Njoo kwanza utoe salamu hapa. Mtume alikuwa mtume huyo. Huyo alikuwa anamsamehe dhambi mpaka babake mzazi. Nimekusamehe dhambi kwa mamlaka niliyopewa. Huyu hapa. Leo mtamsikia ataunguruma hapa dakika 5. Watolee salamu, watolee salamu kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, natele mipona pesa mbote na ngonga muke tukuyoka na malamu inshallah.
Mmesikia? Mmesikia alivyosema? Nitatafsiri mimi baadaye. Yule mtume mwingine yuko wapi yule? We mtume mwingine yuko wapi? Yuko wapi? Kuja hapa. Eti huyu naye alikuwa mtume na alikuwa na kanisa huyu. Njoo utoe salamu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nayo kinano bien te. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, na remese Allah koyamba ngana Dar es Salaam na zawa tokosolola bien inshallah.
Anasema yeye amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya Allah. Na hawa ndio watamwaga upupu pale. Yaani tukishamaliza naambia sasa fungeni kazi. Wapo. Yaani ya kuondoa hapo labda hapo Israeli peke yake. Lakini tulia hapo hapo kama yani tulia. Tunataka pesa kutoka kwenu. Hatuombi kwa ajili ya familia, tunaomba tunataka tupate gari 4 za kutangaza kuanzia leo na kesho, zipite mji mzima, na ziweze zingine kutusaidia kwa ajili ya wageni watakayekuja. Tuna katibu wetu hapa. Kuna vijana wanakuja wa nchi nzima wahadhiri kwa ajili ya kongamano la kitaifa litakaohudhuriwa na mkuu wa mkoa, kamanda na mkuu wa wilaya na ninyi Waislamu. Nataka nikuombeni leo ili tuwape fursa hawa ndugu zetu waeleze kwa nini wamekuwa Waislamu, kilichowafanya waingie katika Uislamu. Huyu Muislamu umekuja kusali Ijumaa, hivi unaweza kukaa kweli msikitini dakika 25 ukaondoka kweli? Wewe Muislamu, hebu sema kweli. Tena naongea mimi mwenyewe shehe. Mimi shehe. Haki ya Mungu, nani anabisha mimi sio shehe? Humu ndani anayesema we Mazinge sio shehe, ainue mkono. Mimi sio shehe. Wewe ushawahi kuniona kwenye taarabu? Ulishaniona uwanja wa Taifa mimi? Mimi kala Allahu Taala, kala Rasulullah. Nani anabisha mimi sio shehe? Nikuulize swali kujibu wewe mpaka kiyama. Si huyo anajua huyo nilivyomkomesha huyu Saganga. Anajua nilivyomkomesha. Ile nimeingia tu nikamwambia Saganga, wewe unajifanya ni mtume nisomee Yohana 3:19. 3:16 soma. Anataka aite Biblia, nikamwambia sasa sikiliza, mimi nakupigia kwa kichwa hiyo. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Takbiri. Alafu mi pale pale nikaibadilisha. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtume wa pekee ili kila muaminie Muhammad apate Jannatu Firdaus. Asante kaka yangu. Tunataka pesa tukafanye kazi. Ukiona mimi nakudhulumu na hao wenzangu usitoe. Tena hapa kula kiapo, wallahi wabillahi, Mazinge na wenzie wanadhulumu, mimi sitoi, tutaonana kaburini nikifa. Chukua viatu nenda. Wewe nenda tu. Lakini ujue hela ulioingia nayo msikitini utaulizwa unakwenda kuifanyia nini, wakati kuna watu wanataka wakalinganiwe. Umma unakuja, umma, maaskofu wa nchi nzima wa Kisabato, umma. Tusaidieni Waislamu tukamtangaze Allah. Tusaidieni Waislamu. Mimi nilivyompigia Sheikh Abbas akanambia ustadhi njoo. Nikaambia nyinyi ni wangu na malipo tutaonana wote kiyama. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwa kazi tunayoifanya na pesa mnazozitoa iwe ni sababu ya sisi Waislamu kupata pepo ya Allah. Tuseme insha Allah. Nani na nani anampenda Allah na mtume wake? Mkono juu. Inueni mikono mpaka nikwambieni, inua mikono tushushe. Nani na nani hawezi kusema uongo akiwa kwenye nyumba ya Allah na Allah anamuona? Mkono juu, inua tuteremshe. Nani ana pesa mfukoni? Inua mkono, inua Allah kuone, inua tuteremshe. Katika wenye pesa za Allah, anayeona hiyo pesa hakupewa na Allah, basi ondoka nayo. Tulieni kwanza, tulieni, nataka kwenda na hesabu. Tulieni. Kila aliyenyosha mkono, lipa fadhila za Allah kwa kutoa 10,000 yako, laki yako, 50 yako, malipo utayapata akhera. Ukiona unadhulumiwa na Allah usitoe. Lakini mimi naamini msikiti Mtoro ni waungwana, na sisi waadhiri tutakuombeeni dua mpaka mwisho wa maisha yetu. Tuseme insha Allah. Tunafanya dua, tukishafanya dua naomba tutulie hapo hapo. Nataka niwaite watu kwa ajili ya kutoa. Kwa ajili ya kutoa, sitaki kutumia muda mrefu ili hawa wachungaji waweze kusimama kila